Ni afueni kwa vijana wanaomiliki biashara nchini endapo ripoti ya BBI itapitishwa, kwani kwa kipindi cha miaka 7 hawatatozwa ushuru wa biashara zao.
A constitutional authority for shared prosperity, which is captured in an article on the economy, which is to be implemented together with many legislative measures, and which they came up with a concept called Biashara Mashinani. One of those things they intend to do, or they recommend to you, is increase the county shareable revenue from 15%, the minimum, to 35%.
For the first time in this document, the SMEs or MSMEs are recognized officially by this document. It has never been recognized in this country.
Akipongeza pendekezo hilo, mwenyekiti wa wanabiashara wa jua kali nchini Richard Muteti anasema kando na afueni ya kutolipa ushuru, huu utakuwa motisha tosha kwa wanaomezea kumiliki biashara nchini.
We are going to have business information incubation centers in all areas mpaka mashinani. That will not be coming from Kisumu, from Machakos to Nairobi to seek for help. That your small business will be nurtured where you are. Makofi kwa BBI.
Hisia hizi zimeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA Nicholas Nesbitt, ambaye pia ameiomba serikali kuhakikisha usawa katika utoaji wa zabuni miongoni mwa vijana na akina mama.
We must ensure that in this inclusive economy, we can ensure that all the people who want to participate in programs, in projects, in companies, in tenders, can do that safely and they can be certain to win. This issue of tender hour must stop. We must ensure that young people and women can win fair and square. We must build an export-led economy. We must ensure that everything that we do in terms of the money that we raise as companies and taxes that we pay is put to good use.
Vilevile, pendekezo la kubuniwa kwa mamlaka ya kusimamia biashara ndogo ndogo na za wenye changamoto za kimaumbile kutasaidia nafasi za makundi ya vijana na kina mama kupata zabuni kwa urahisi. Haya yanajiri huku vijana kote nchini wakitoa hisia mseto kuhusiana na mapendekezo ya afueni ya kibiashara katika ripoti ya BBI.
Sema tupitishe kitu yenye hata wenyewe sisi wenyewe hatujaelewa nini. Unaona? Tukisema tuweza sema kitu saa zingine tupate tunanufaisha wengine, wanajinufaisha kivyao. Unaona? So mimi siwezi sema naweza ipitisha kwa sababu sijaielewa.
Ukiangalia sisi vijana tayari tunaumia mtaani, tukaangalia street watu wengi wanalala vichochoroni, hatusaidii, gharama ziko juu hospitali, wamama ndo wanahangaika huku mitaani. Sasa BBI inanisaidia nini? Mimi sioni mwongozo wote.
Ya tu sijui itasaidia mama kuhusu biashara, mambo mengi mengi, lakini mimi kwa ukweli sijaisoma. Sasa mimi pia ningependa inifikie niisome ili nipate kuielewa. Ikifika hapo siku ya kupiga kura, kura yangu isipotee.
Because before, HELB used to demand that money immediately after you finish your education.
Linda Koskei, K24, saa 1.